Nipo katika eneo hili la Hando Coffee Lodge ndani ya wilaya ya Karatu. Nakutana na wageni ambao tayari wamefika hapa, wacha tusikie experience yao. Good evening, sir.
Good evening.
How are you?
Good, I'm good. How are you?
Ah, I'm good. Where are you from?
The Netherlands.
How is the experience in Tanzania, especially at this facility of Hando Coffee Lodge?
Now, the whole Tanzania experience has been great. Doing safari, seeing lots of animals, that's been fantastic. We just arrived at this lodge. It's great. Great location, great people like you around here. Good swimming pool. So yeah, no, it's a good experience.
Okay. What about the rooms, the restaurant, the food, and everything here?
The lodge is at a wonderful place. It's very green here. It is yeah, very nice natural scenery. The rooms are very spacious, very, very comfortable, I should say. So yeah, it's a very, very nice place and very close to the Ngorongoro crater. So you drive here on the main road in a few minutes, and then you're at the gate. And yeah, it's very easy to get into the Ngorongoro crater.
My friends in India, this is the place to come in Tanzania. This is the place. There's nothing, the property is out of the world. You see natural settings, you see green all around, you see the animals, you see the blue sky, fresh air. What else you want? And a good cup of tea. And I think this is the greatest place for all Indians to come and have. Serengeti is great. This is greater.
Eneo ni Hando Coffee Lodge ndani ya wilaya ya Karatu mkoani Arusha. Ni miongoni mwa facilities ambazo zimejipambanua kuhakikisha wageni wote wanaofika katika ardhi ya Tanzania wanaiona thamani ya fedha ambayo wanalipa, lakini thamani ya uchaguzi wao wa kuja hapa na sio kwingineko.
Kwanza nikushukuru na wewe kwa kuja leo hapa na kwa kazi yako nzuri pia nakupongeza.
Nashukuru Father.
Lakini pia basi na tunaendelea kualika na wengine waje wafurahia hii ukarimu ulioko hapa, umeushuhudia mwenyewe na wageni nadhani wamekuambia umeona. Basi sina cha kuongeza zaidi, karibuni sana.
La mwisho, nyinyi wa Katoliki, Dini zingine wanaruhusiwa kuja hapa?
Ndio. Sisi hapa tunamhudumia binadamu yeyote. Sisi tunaamini kama Wakatoliki tunaamini kwamba binadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa kila binadamu yeyote, awe na dini asiwe na dini, tunajua ni sura ya Mwenyezi Mungu na tunawahudumia hao wote kwa upendo.
Tanzania is a country and everybody is very friendly, especially here, over here. And yeah, just relaxing and yeah, it is so nearby the Ngorongoro, so that's also very nice.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.